Naam, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, nikukaribisha katika sehemu ya tatu, episode ya tatu katika kisa kizuri kabisa ambacho ni Ahsan al-Qasas, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
الولي
Basi Nabii Yakubu alayhi salam hakuacha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitende hapo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanyia wepesi mkewe Rahil aweze kujifungua salama, kwani hakuna wa kumuomba unapopata matatizo, hasa unapopata shida ngumu kama hiyo, isipokuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
شارع يا عاقب
Basi huwezi kuamini Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu mpaka machozi yanamtiririka.
وآله
Lakini tunaporudi huko katika hekalu sasa la Mungu Ashtar, anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja Faris.
مفردي
Yakubu yeye amezidi sasa. Kitu cha maana ni kwamba mimi nitamwombea dua ya laana kwa Mungu Ashtar ili huyu mkewe pamoja na watu wa nyumba yake na yeye mwenyewe waweze kufa wote.
لن يمر مرور الكرام
Basi anasema kwa kweli, ewe Mungu Ashtara, hakuna yoyote ambaye tumethubutu kumwomba isipokuwa ni wewe.
على رجيته بنيران غضبك
Tunakuomba upeleke ghadhabu zako na laana yako kwa Mungu, kwa nabii huyo Yakub pamoja na watu wa nyumba yake. Anasema Rahil, na kuita sasa,
أن تهلك الليلة بالذات مع مولودها.
najua kabisa usiku huu hautaisha isipokuwa utakufa moja kwa moja.
بقتل
Kwa hiyo anaomba dua ya laana ili mke wa Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na Yakubu mwenyewe na watu wa familia yake yote waweze kuangamia.
الأصنام. أخاف أن يذهب أدراج الرياح ما تكبدته طوال أعوام.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam anasema, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba umsaidie mke wangu, ufanye wepesi aweze kujifungua salama salimini, kwa sababu kama hatojifungua salama akafariki dunia, watu wataamini kabisa kwamba kweli mke wangu amepatwa na ile laana ya huyo Ashtara ambaye ni sanamu, mimi najua kabisa sio Mungu.
الله الغابة
Kwa hiyo itakuwa ni sababu ya watu wengi kuendelea kupotea ya Rabbul Alamin. Ama kwa hakika hakuna anayestahili kuombwa isipokuwa ni wewe.
أعني
Anasema nisaidie, nisaidie Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin. Basi hivi ndivyo inavyotakiwa mcha Mungu unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa umuombe kwa unyenyekevu mkubwa kama anavyoomba Nabii Yakubu mpaka machozi yanamtiririka. Lakini sio unaomba dua haraka haraka, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana amina. Hiyo dua hii inakuwaga mtihani kujibiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabii Yakubu alayhi salam alikaa hapo katika mitende akimuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa ili amsaidie mkewe apate kujifungua salama salmini. Basi huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, ni kwamba Nabii Yakubu alayhi salam maombi yake hayakuweza kuanguka chini, kwani alipokuwa hapo punde tu akaona kuna nuru kubwa sana inaangaza sehemu hiyo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni malaika Jibril alayhi salam, ambaye alikuja kumtia moyo na kumweleza kwamba asiwe na wasiwasi, maombi yake yamekubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mke wake atajifungua salama salmin. Basi nuru ile ya malaika Jibril haikuweza kuishia pale alipo Nabii Yakub katika mitende hiyo, bali ilikwenda mpaka katika nyumba yake, na nuru ile ikawa imeingia katika chumba ambacho ndani yake alikuwamo mkewe Rahil. Hawa wakawa wanashangaa, jamani, huu mwangaza mkubwa unatokea wapi tena? Kwa wakawa wanashangaa sana, imekuwaje huu mwangaza, mbona unang'aa sana, nuru kubwa kwelikweli, imetokea wapi hii? Basi nuru ile moja kwa moja iliweza kumulika mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Rahil, na taratibu kabisa akaanza kupata fahamu. Hawa wanashangaa, hichi kitu gani hiki, bila kujua kwamba alikuwa ni malaika Jibril alayhi salam. Basi ndipo moja kwa moja Rahil akawa amefumbua macho sasa, amepata afueni. Basi baada ya kuamka naye akawa anashangaa hiyo nuru. Sasa huyu anajiuliza, ina maana hii nuru hii ndio imemsaidia Rahil kapata fahamu au vipi? Mbona mambo ya ajabu haya? Asiwezi kuamini. Dakika kadhaa tayari uchungu ukawa umemshika na akaanza kuzaa sasa mke wa Nabii Yakubu alayhi salam. Huku nje hawa wafuasi wa Mungu Ashtara wanasubiria kwamba je, ile laana ya Mungu Ashtara itafanya kazi? Ni kwamba hiyo laana itasababisha mpaka huyu mke wa Nabii Yakubu atakufa au itakuwaje?
أن السماء ستبكي على
Anasema unaona radi zinapiga hizo, tunaona ndo laana ya Mungu Ashtara inakuja, atakufa huyu, nakwambia Rahil atopona.
Haya basi, huku nje ni kwamba kila mmoja alikuwa anasubiria ili kuona, je, ile laana ya Mungu Ashtara ambayo imesemekana kwamba kutatokea laana, na kwa laana hiyo itasababisha mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Rahil atakufa na huo ujauzito.
أن السماء يحبونك مبلغ عرش إله يعقوب وضعفه.
Haya basi, Mama Shakia alikuwa anaendelea kumwombea dua laana mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangamie yeye pamoja na mkewe. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ile laana ambayo alikuwa anamuombea Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mkewe wazurike ikawa imemrudia yenyewe. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ule moto ukaanza kumchoma Mama Shaqii mwenyewe ambaye alikuwa anaomba dua ya laana kumwombea Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mkewe na watu wa nyumba yake. Na hivi ndivyo inavyokuwa wale waja wema wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, unapowaombea dua mbaya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anachokifanya isipokuwa ni kuanza kukuadhibu wewe kwanza. Kwa hiyo Mama Shaqii nakwambia analia kweli kweli, moto unamchoma. Siku zote bwana wanasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa mama wanamuita Mama Shaqii ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa dini hiyo ya Kifursi ambaye alikuwa akiabudu sanamu kubwa alikuwa anaitwa Ashtar. Lakini huku kwa Nabii Yakub ni bashasha na furaha kwa sababu mkewe amejifungua salama kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
على نبي الله.
Asema salama na amani iwe kwako ewe nabii wa Mwenyezi Mungu.
عليكم أجمعين.
Asema oh, salama na amani iwe juu yenu nyote nyie. Kwa hiyo akawa mkewe amejifungua salama kabisa, mtoto mzuri kabisa ambaye ndiyo Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo Rahil mke wake wa kwanza akawa amempatia mtoto wa kwanza ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam.
خير والبركة.
Anasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki sana mtoto huyu, pole sana mke wangu.
أعوام.
Kwa hiyo huyo sasa ndio Nabii Yusuf alayhi salam.
لن تسأل إن كان المولود ذكرا أم أنثى؟
Anasema kwa kweli, hebu tuambie utamwita jina gani huyu?
يوسف اسما للذكر من
Anasema jamani, jina Yusuf si zuri, linamfaa sana huyu mtoto wangu. Anasema hii jina zuri sana hilo. Kwa hiyo akawa amempa jina mtoto huyo na kumwita Yusuf ambaye ndio mtoto wake wa kwanza aliyomzalia mke wake huyo wa kwanza ambaye ni Rahil, ukiachilia mbali wale watoto 10 wa mke wake wa pili ambaye ni Balha.
ساعة.
Basi siku aliyozaliwa Nabii Yusuf alayhi salam, hata mvua ilikuwa inanyesha, kuonyesha kwamba kiumbe kilichokuwa kimezaliwa si kiumbe cha kawaida, alikuwa na baraka kweli kweli.
يا
Sasa tukirudi huku nje kwa waumini hawa wa Mungu Ashtara, sasa wameacha kuzungumzia ile laana ya Mungu Ashtara, badala yake kila mmoja sasa akawa anafurahia mvua inanyesha hapa.
ومولودها بخير وعافية.
انظروا جيدا إلى هذا المطر الذي
Anasema kwa kweli mvua imepita muda mrefu sana haikunyesha hapa katika kijiji cha Fadan Aram.
المطر شرف مع ويعقوب.
Lakini kwa kweli jambo la baraka kweli kweli, kwa sababu baada ya kuzaliwa mtoto huyu wa Yakubu hata mvua inanyesha. Kwa kweli amezaliwa na baraka sana mtoto huyo.
تقصدين أن سوءا لم يمس رحيل ووليدها؟
Basi mmoja wao ikabidi aulize, anasema mnakusudia kwamba Rahil amejifungua salama salmin? Anasema yeye, pigia mstari, amejifungua salama kabisa, amepata mtoto wa kiume.
لقد أمطرت.
Sasa watu wakaanza kuambizana, sasa inakuwaje ile laana ya Mungu Ashtara? Maana tulisikia kwamba kutakuja laana ya Mungu Ashtara ambayo itamwangamiza mke wa Nabii Yakubu pamoja na Yakubu mwenyewe.
ارفعوا الزينة في أرجاء فدان.
Mzee Labani sasa akaanza kujinadi,
علينا أن نشكر إله يعقوب.
anasema jamani, haya iko wapi ile laana ya huyo Mungu Ashtara mliokuwa mnasema kwamba itamfanya mtoto wangu Rahil atakufa yeye na mimba yake na Yakubu atauawa?
جديدة لابنتنا.
Hebu angalieni sasa, mtoto wangu amejifungua salama salmini kabisa, tena amepata mtoto wa kiume. Iko wapi hiyo laana ya Mungu Ashtara? Lakini tunaporudi sasa huko hekaluni, hata viongozi hawa akiwemo huyu mzee Farisi ambaye alikuwa ni mzee wa kijiji katika kijiji cha Fadan Aran, ilibidi waje kumsaidia Mama Shaqii ambaye sasa ndo alikuwa anamalizikia kuteketea na moto mkali kabisa ambao ulikuwa unaendelea kuliteketeza hekalu hilo ambao ndani yake lilikuwa na Mungu Ashtara. Sasa kutokana na moshi mzito ambao ulikuwa tayari umeshaanza kutokeza humo ndani, hawa wazee walipoingia ndani walishindwa kuhema vizuri, moja kwa moja na wao wakawa wamepoteza maisha. Sasa huko waumini wanasema jamani, hebu angalieni hekalu lile linaungua kule, linateketea na moto.
النار تلتهم.
جناب الحاكم،
Anasema ni kweli tena, mle ndani kuna Mungu wetu Ashtara, jamani, Mungu ataungua.
المعبد اندلعت.
Laban anauliza kuna nini huko, mbona mnapiga kelele vipi? Anasema bwana mkubwa, hekalu linaungua. Basi ikabidi mwenyewe sasa mzee Laban apande mpaka juu ili kushuhudia kwamba kweli hekalu hilo lilikuwa linateketea na moto au la. Basi ni kweli kabisa, anatazama anaona hekalu linaendelea kuteketea na moto mkubwa kweli kweli.
معي.
Basi anasema sasa twendeni kwanza. Basi ikabidi sasa hawa waumini ambao walikuwa na imani ya kuabudu hilo sanamu Ashtar, ikabidi sasa wakimbie moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuuzima huo moto ili Mungu wao Ashtara asiweze kuungua na moto. Basi ndio ujinga ambao walikuwa nao Banu Israil, wana wa Israel, kizazi hiki au watu hawa wa Nabii Yakubu alayhi salam, walikuwa na itikadi kabisa kwamba eti hilo sanamu Ashtar ilikuwa ni Mungu.
المعبد يحترق بالنار.
Basi wakawa wanaambizana, jamani, hekalu linateketea na moto jamaa, twendeni tukamwage maji tuzime ule moto, Mungu Ashtara atateketea.
المعبد يحترق.
Basi anasema jamani, moto na mimi umenipamba jamani, moto umenipamba.
هيا.
Haya jamani, chukueni maji zimeni huo moto jamani, Mungu Ashtara anaungua na moto humo ndani. Lakini kama kuna ibra na maonyo makubwa sana na elimu anaipata mzee Laban.
المطر يغسل الأوساخ ويطفئ.
Anasema ukweli ni jambo la ajabu, mvua yote inaonyesha hii inashindwa kuuzima ule moto.
هذا عجيبا.
Alafu huyu Mungu kama atashindwa kujiokoa mwenyewe kutoka kwenye ule moto, sisi atatuokoa nani?
هيا بسرعة بسرعة، أطفئوهم.
Huyo mwingine tayari kashapambwa na moto, naye analia, jamani, moto umenipamba, nisaidieni jamani, mizime. Kwa hiyo hakuna alichokuwa anakipata mtu yote alikuwa anasogelea katika hilo hekalu ambalo lilikuwa limeshashika moto, isipokuwa naye alikuwa anapambwa na moto moja kwa moja. Lakini kule kwa mzee Laban alikuwa tayari kashapata maonyo kabisa na ibra kwamba inawezekana kwamba huyu Ashtara sio Mungu. Kwa sababu kama ingekuwa ni Mungu, kwa nini anashindwa kujiokoa mwenyewe kutoka katika huo moto mkali kabisa?
الساحرة احترقت.
Sasa wazee wanaulizana, jamani, ina maana hakuna hata mchawi basi anaweza kuzima umoto?
استر. ماذا؟
Anambia bwana, wewe mchawi gani anaweza kuzima moto mkubwa kama huu?
الساحرة؟
Huu moto hauwezekani.
هذا
كيف يمكن أن تلتهم النار ساحرة؟
Basi wanasema jamani, tukiacha huu moto uendelee kuwaka, Mungu wetu Ashtara atateketea na moto mundani. Jamani, tumsaidieni Mungu Ashtara, akiungua tutapata wapi tena Mungu mwingine?
احترقوا بهم.
ألم تقل إستر إن رحيل ووليدها هالكان؟
Basi hawa sasa wakina mama anasema jamani, sasa ikiwa ina maana huyu Mungu anashindwa kujitoa mwenyewe katika huu moto, sisi atatuokoa nani?
هلك.
Inawezekana huyu sio Mungu.
أي
Wakamuuliza bwana mkubwa Labani, unakwenda wapi?
أنا إيماني بإلهي.
Mungu anateketea kule. Anasema huu upuuzi mkubwa kabisa, siwezi kukaa kuangalia upumbavu kama huu. Kama huyu Mungu anashindwa kujiokoa mwenyewe ni basi inawezekana huyu sio Mungu kama alivyokuwa anasema Yakubu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa tayari wameshapata ibra kubwa kwamba inawezekana Nabii Yakubu alichokuwa anasema alikuwa yuko sahihi kabisa kwamba Ashtar hakuwa Mungu isipokuwa ilikuwa ni sanamu.
لنذهب.
Basi wakashauriana sasa, wasema jamani, tuondokeni, twendeni kwa Yakubu, huyu sio Mungu.
غادروا. أنتم ذاهبون،
Mungu gani anashindwa kujitoa mwenyewe hapo?
ابقوا هنا.
Sasa akawa anasema ibqau huna, bakini jamani,
إلى أين أنتم ذاهبون؟
nyie mnakwenda wapi?
انظروا إلى المعبد يحترق.
Anasema hebu angalieni hekalu linazidi kuungua, ndani yake kuna Mungu Ashtara.
عشتار الكبيرة،
Mungu Ashtara mkubwa atateketea na moto, tutapata wapi tena Mungu mwingine? Anasema kama huyo Mungu unataka kumuokoa, muokoe wewe na mjomba wako bwana. Sisi wacha tumfuate Nabii Yakubu.
النيران التي تلتهم المعبد.
Basi anasisitiza anasema jamani, ogopeni laana itakayotokea baada ya Mungu Ashtara kuteketea na moto. Njooni tu uzime moto huu.
أطفئوا نيران المعبد.
Lakini huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, watu wote hawa ambao walikuwa wakimwamini huyo Mungu Ashtar sasa wakawa wanaelekea kwa Nabii Yakubu alayhi salam, kwa sababu walikuwa washajua kabisa kwamba inawezekana kwamba alichokuwa anasema Nabii Yakubu alikuwa yuko sahihi, huyu si Mungu. Kwa sababu kama angekuwa ni Mungu wa kweli, kwa nini anashindwa kujiokoa mwenyewe kutoka katika huo moto mkali mpaka aokolewe na wafuasi wake? Kwa hiyo wakajikusanya moja kwa moja wakaelekea sasa kwa Nabii Yakubu alayhi salam. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Waebrania hawa katika kijiji cha Fadan Aran katika mji huo wa Babeli. Katika nchi hiyo zamani ilikuwa inaitwa Kaanani au Kanaan, leo inaitwa Palestina Israel. Kwa hiyo hao watu wakawa wamepata ibra kubwa, inawezekana kabisa kwamba yule Mungu Ashtara alikuwa akimwabudu si Mungu wa kweli.
Anashangaa, mbona watu wote wamekuja hapa, inakuwaje tena? Nabii Yakubu alayhi salamu anashangaa kuna ugeni mkubwa leo hii. Basi waumini leo wa Mungu Ashtara wakawa wanazidi kukusanyika hapo kwa Nabii Yakubu alayhi salam.
غيث الرجس عن أجساد وأرواح هؤلاء القوم.
Anasema naona bila shaka watu hawa kuna kitu ambacho wamejifunza kutokana na tukio lililotokea la kuangamia huyu Mungu Ashtara.
تنا إياه.
Anasema ni kweli kabisa ya nabii wa Mwenyezi Mungu, sisi unavyotuona hapa tumekuja kwa lengo moja tu, utuongoze katika njia iliyonyooka, tunataka kumjua Mungu wa kweli.
فر لي من الإذعان بأنك نبي الله فعلا.
Naam, anasema mzee Labani kwamba wa kwanza mimi hapa mkweo nimeamini kabisa hakika yako wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unachokisema uko sahihi kabisa, yuko Mwenyezi Mungu mmoja na sio hili sanamu.
بادت سواء.
Na watu wote unaona hapa wamekuja hapa kwa lengo moja, wanataka kujua ukweli. Ewe Yakubu, tuongoze katika njia iliyonyooka. Basi ndipo shemeji yake ambaye ni Lea ikabidi amlete sasa mtoto huyo ambaye kumbuka ndio Nabii Yusuf alayhi salam amekwisha zaliwa tayari.
لا ريب أن ولادة يوسف مباركة، لكن الذي أباد معبد عشتار وأحرقه
Basi anasema ama kwa hakika mmeona namna gani mtoto huyu aliyozaliwa leo hii kwamba ana baraka na neema kubwa, kwa sababu kuzaliwa kwake tu imekuwa ni sababu ya kuangamia
وأيته.
زوجتي كنا
huyu Mungu Ashtara ambaye si Mungu hasa kama vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa mnaitikadi. Anasema bwana mkubwa, ndio maana sisi tuko hapa, tumekuja hapa wote umma huu unauona, tunataka utuelekeze katika njia iliyonyooka ili tumjue Mwenyezi Mungu wa haki, kwa sababu tumeshajua kwamba ama kwa hakika huyu Ashtara ni sanamu.
القدرة المطلقة لإلهك الله بنور.
Angalia umma wote huu uko hapa kwa ajili yako ya Nabii Yakubu.
سمعتم جميعا مقالة فارس
Basi Nabii Yakubu akauliza kwamba nyewe wote mna wazo moja na huyu? Anasema ndiyo. Basi akamwambia nyosheni mikono yenu sasa.
لقد كفرنا بالأصنام والأوثان
Akamwambia semeni kuanzia leo hatutamwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu na hatutaabudu sanamu.
المصطنعة، نبرأ منهم أجمعين.
Na sisi sote tumeacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akawa anawatamkisha shahada sasa.
لا إله رب السماوات والأراضين.
Basi akawaambia kwamba semeni vile vile kwamba tutamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Mola wa mbingu na ardhi. Basi akawaambia vile vile semeni kwamba tumewaamini mitume na manabii wote, wote ni mitume wetu na manabii wetu, wala hatutafarakanisha baina yao, na kuanzia leo sisi tumekuwa ni Waislamu. Basi Allahu akbar, Allahu akbar. Huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, watu wote hawa wakawa wamesilimu moja kwa moja na kuingia katika dini ya haki ambayo ni mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, babu yake na Nabiillahi Yakub alayhi salam, wakawa wameukubali Uislamu na kuingia katika dini iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu sasa ya kufa dini hii ya kuabudu sanamu ambalo lilikuwa linaitwa Ashtar, na kuacha zile ibada za kifursi za kuabudu moto.
خمسة مصاريعها
Na wakati huo Nabii Yusuf alayhi salam, kwa sababu ilikuwa imepita muda mrefu, ikawa imepita takribani miaka 6, na Nabii Yusuf alayhi salam akawa tayari ameshakuwa ni kijana mkubwa kidogo, ana umri takribani wa miaka 6 sasa.
حيل تتهيأ
Kwa hiyo watu wakawa wameacha zile ibada za kishirikina za kuliabudu sanamu Ashtara ambaye tayari limekwisha angamia na moto, wakawa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
مع
Haya, Yusufu ndo huyo hapo, yuko na mama yake ambaye ni Rahil au Raheli pamoja na baba yake Nabii Yakubu alayhi salam. Sasa mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, kitu ambacho napenda uzingatie, historia inaeleza katika tarehe ya Kiislamu ni kwamba Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akimpenda sana sana Nabii Yusuf alayhi salam kuliko watoto wake wote, lakini vile vile alikuwa akimpenda sana mdogo wake na Nabii Yusufu ambaye alikuwa akiitwa Binyamin au akiitwa Benjamin kama vile Wakristo wanavyomuita. Kwa hiyo jambo hilo likawa limepeleka chuki kubwa sana kwa mke wake huyu wa pili ambaye ni Balha, ambaye alitokea kumchukia sasa Nabii Yusuf alayhi salam kwa kuona kwamba yeye ndo anapendwa sana kuliko watoto wake.
أن يكون حدث له يوسف. الله يعقوب أن يتفسح معنا. ماذا عن أمك ليا؟
Basi mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Balha akawa anasema, kwa kweli jambo la ajabu sana, huyu mume wangu Yakub inaonekana kwamba anampenda sana Yusufu kuliko hata nyinyi watoto wangu.
أو
Kwa hiyo mama akawa anaanza kutengeneza sumu kwa watoto wake sasa.
لعل أباك لا يود أن يصطحب معه غير رحيل.
Anasema kwa kweli mimi nashangaa sana, kila anapokwenda huyu Yakubu yuko tu na Yusufu. Inaonekana anampenda sana kuliko hata nyinyi. Basi ni Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mtoto wake Yusuf alayhi salam. Kiukweli alikuwa akimpenda sana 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 kuliko anavyowapenda watoto wake wengine. Lakini kwa wakati huo tunaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakuja katika kijiji cha Fadan Aran, ambaye bado hatujajua ametokea eneo gani au ametokea sehemu gani, na kuna kitu gani ambacho hasa kimemleta katika kijiji cha Fadan Aran. Endelea kufuatilia, utajua vizuri sana mkasa huu au historia hii ambayo imesimuliwa ndani ya Qur'an al-Karim katika sura ya 12, surati Yusufu.
يستعجل العودة إلى مسقط رأسي في بلاد كنعان.
Basi hao ni kaka zake na Nabii Yusuf alayhi salam. Yupo Yuda hapo, Raubin, Naftar, Zabrun. Walikuwa wanaendelea kucheza ile michezo yao ya ajabu ajabu ile ambayo sasa hivi wanasema miereka. Miereka hii ilianza zamani kweli kweli.
يتوهمون أن شدهم على سائر إخوته.
Basi anasema kwa kweli mimi ndio maana namkataza sana Yusuf asicheze pamoja na kaka zake. Michezo yao kwa kweli ni ajabu ajabu sana, wanapenda sana kupigana pigana. Haya, sijui ndio vipi tena. Anamnyanyua mwenzake, anambwaga. Yaani mfano wake ni kama watu wanacheza miereka. Basi yule mjumbe tunamuona ambaye alikuwa ametokea katika eneo bado hatujajua ametokea wapi, alikuwa anakuja katika kijiji cha Fadan Aran. Inaonekana kulikuwa na taarifa ya muhimu kweli kweli anaileta, maana anaonekana yuko speed kweli kweli na farasi huyo. Haya, hatimaye sasa akawa amewasili katika kijiji cha Fadan Aram.
هل تعرف يعقوب النبي؟
Anasema unamfahamu Nabii Yakub?
يعقوب وابنه كانا
Anasema huyo Yakub tena wa kusema ni mtu maarufu sana, anaheshimika hapa.
أعثر عليه.
خال حاكم هذه المدينة.
Yuko wapi? Anasema wewe fuatisha njia hiyo, nenda moja kwa moja utamuona yuko huko. Kwa wakati huo Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akiheshimika kweli kweli. Ilifikia mahala sasa mpaka anaekewa na mabodyguards wanamlinda askari yao kama unavyoona, kwa sababu alikuwa tayari amekwisha mkubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na dini alikuwa akitangaza ni dini ya haki kabisa. Kwa hiyo na wao wakawa wamesilimu. Anasema nimekuja hapa, kuna taarifa nataka nimfikishie Nabii Yakubu. Basi askari anambia hebu tufuatane. Haya, ni Yusuf huyo yuko pamoja na mama yake ambaye ni Rahil au Rahili.
تعالي إلى هنا،
Kamuita Dina ambaye Dina alikuwa ni binamu yake na Nabii Yusuf, anamwambia hebu njoo kwanza hapa.
العبي مع يوسف ريثما أساعد.
Haya, hebu mchukue huyu Yusuf nendeni mkacheze kwanza. Lakini kitu ambacho napenda ni kuambie mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, kwamba baada ya kupita takribani miaka 6, Rahili huyu alikuwa tayari amekushashika ujauzito. Yaani alikuwa tayari ameshashika mimba nyingine sasa. Kwa hiyo hapo alipo tayari ana ujauzito.
رحيل
Amwambia Rahil, vipi hali yako? Basi anamwashiria kwa kichwa kwamba mimi niko sawa.
لك.
Sema yeye, naona sasa
يعلم نبي الله بذلك؟
mheshimiwa nabii wa Mwenyezi Mungu Yakubu atapata tena mtoto mwingine kutoka kwako. Lakini anashangaa, anamuona baba yao mzee Laban kuja hapo na ugeni. Na kuna nini tena hapa kimetokea? Watu wakawa wanashangaa, mbona kuna watu wanakuja alafu ni wageni, kuna nini? Kuna taarifa ambayo mzee Laban imemfikia, inaonekana kidogo ni taarifa nzito sana kutoka kwa yule kijana ambaye hatujajua bado ametokea wapi.
مرحبا، تذكرتنا أخيرا؟
Anasema karibu sana baba, kuna nini? Mbona tunaona kuna ugeni? Lakini wakimuuliza anaonekana kwamba baba yao hataki kuwajibu kwamba jambo hilo ni zito kuliko lilokuja hapo.
ما الذي حصل أبي؟
Anasema kuna nini baba, mbona hutuambii?
ذاك الرجل الذي ترونه جاء من كنعان.
Naam, basi anamwambia yule kijana mnayemuona pale mgeni amekuja kutoka katika kijiji cha jirani, kutoka hapa hapa Kanaani hapa, na kuna taarifa nzito kwa kweli amezileta hapa. Kwa hiyo inabidi nimwambie Yakubu.
يا للروعة، خالد طيب لبان.
Anasema mkwe, naona hapa kuna ugeni, imekuwaje, kuna nini?
ماذا حصل؟
Basi akamwambia tusogee pembeni kidogo, tusimwage mchele kwenye kuku wengi.
لكنني أعلم أنك ستطيقه.
Anaambia kwa kweli kuna taarifa nzito sana imekuja ambayo inakuhusu wewe, nahitaji uvumilie.
أنت ساكت.
Anaambia niambie kuna nini?
أبوك إسحاق التحق بالملكوت الأعلى.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam ndipo alipopata taarifa, ambia huyo ameleta taarifa ya kwamba baba yako Nabii Ishaka, kwa taarifa zilizoko ni kwamba tayari amekwisha poteza maisha na amekwisha zikwa takriban siku 3 zilizopita. Basi Nabii Yakubu alayhi salam baada ya kupata taarifa hizo ya kwamba tayari baba yake Nabii Ishaka alikuwa amekwisha fariki dunia, kwa kweli alishindwa kujizuia, akaanza kulia na machozi akawa yanamtiririka.
إن إليه راجعون
Basi akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani maana yake sisi sote ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Kwa hiyo akampata taarifa ya kuhuzunisha kabisa ya kwamba baba yake Nabii Ishaka alikuwa tayari amekwisha fariki dunia. Najua Nabii Ishaka alikuwa yuko mbali kidogo na mwanawe Nabii Yakub. Yeye alikuwa anaishi sehemu nyingine, katika sehemu huko zinaitwa Jaziratul Arab. Lakini Nabii Yakub yeye alikuwa yuko katika mji wa Haran au Fadan Aran, ni katika nchi ya Kanaan ambayo leo inaitwa Palestina Israel. Kwa hiyo alikuwa anaishi mbalimbali.
عزمت يا الله.
Kwa hiyo mpaka anakufa baba yake Nabii Ishaka hakuweza kuzipata hizo taarifa, alikuwa hajui, na ndo amezipata sasa hivi.
تولى هداية
Alihuzunika kweli kweli.
إلي أختك فائقة أن أبلغك هذه الرسالة.
Basi huyu mjumbe ambaye ametokea katika kijiji cha jirani hapo katika nchi ya Kanaani anasema kwa sababu tayari baba yako amekwisha fariki dunia, ni wakati wako sasa ukatuongoze kule, kwa sababu hatuna tena mtu mwingine wa kutufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
جميعا، حتى الأولياء والأنبياء لا يخلدون. أشكر لكم مواساتكم.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam ndipo alipoanza kuwalingania watu wake na kueleza ya kwamba kifo ni jambo la kawaida.
الصبر يا نبي الله.
Kifo hakina cha tajiri, maskini wala nabii, hata mitume na wao wanakufa vile vile kwa sababu ni wanadamu. Kwa hiyo cha msingi ni sisi tunatakiwa tu tunapofikwa na misiba kama hii ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani maana yake sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarejea.
ألف إنه، لكن لا خيرة لي في هذا الأمر.
Kwa hiyo hatuna budi kabisa sisi kuwa na subira na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua kwamba haya ni mambo ambayo miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia kwa mwanadamu.
كي
Hakuna atakayeishi milele. Haya basi Nabii Yakubu alayhi salam ikabidi sasa ajiandae usiku huo, anafungasha kilicho chake moja kwa moja, anataka kuanza safari kesho asubuhi aelekee katika Jaziratul Arab kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la baba yake mzazi Nabii Ishaka ambaye tayari amekwisha fariki dunia.
إلى أين تذهبان؟ معك
Basi sasa hawa wawili ambaye ni mtu na mke wake, ambao kama unakumbuka huyu jamaa ndo alikoswa koswa kule kuchomwa moto kwa sababu ya kufuata dini ya Nabii Yakubu, wakasema kwa kweli wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunaona ni bora tuondoke na wewe, hatuwezi kubakia tena hapa.
تأتيكما أن تتخذا من بيتي وداري مكانا لكم.
Lakini Nabii Yakubu akamwambia ni vyema zaidi nyinyi mkabakia hapa, kwa sababu mimi nakwenda mara moja na nitarudi, haina maana kwamba ndo nakwenda moja kwa moja.
يدين
ما أطال الله في عمرينا.
Anasema kwa kweli tumekuzoea na hatuwezi kuishi tena hapa bila wewe, tunaomba twende pamoja na wewe.
ما يكونون إليك.
Anaambia hapana, msio na wasiwasi.
موطنك
Nyinyi sasa hivi mmekuwa ni kama moja miongoni mwa watu wa familia yangu.
الأفضل
Kwa hiyo nyinyi kaeni tu hapa, msio na shaka, mimi nitarudi. Lakini walikuwa wamehuzunika kweli kweli baada ya kuona sasa Nabii Yakubu alayhi salam ndo anaondoka, anaelekea katika Jaziratul Arab, lengo na makusudio kwa ajili ya kwenda kudhuru sasa kaburi la baba yake Nabii Ishaka alayhi salam.
أن كنت شريك أفراحكم وأتراحكم، وإنه
Basi ilipofika asubuhi, Nabii Yakubu alayhi salam akaanza kuwalingania watu wake.
لقد عبدتم الأصنام والأوثان،
Anaambia ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongozeni katika nuru, amekuongozeni katika njia iliyonyoka.
بلتم على الله
Yoyote atakayerudi nyuma tena baada yangu mimi nikaondoka, yeye akarudi nyuma na kuendelea na ibada za masanamu, basi Mwenyezi Mungu ananishuhudia kwamba ukweli nimeshafikisha tayari.
الإلهي تبدل نور الإيمان بظلمات الجهل والكفر.
Kwa hiyo mtu yoyote atakayekengeuka baada ya kuja nuru ya iman akarudi katika kufanya shirki ya kuabudu masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, mimi tena nitakuwa sina lawama, kwa sababu tayari nimekwisha fikisha ujumbe. Kwa hiyo nakutakieni amani na baraka mpaka pale mimi nitakaporudi. Basi Nabii Yakubu alayhi salam baada ya hapo sasa ndo anamwaga rasmi mkwewe ambaye ni mzee Laban.
ولم تسألني.
Anakwenda katika Jaziratul Arab kwenda kuzuru kaburi la baba yake Nabii Ishaka.
إذا قررت أن أهبك وابنتي رحيل وليا نصفا كي
Mkwewe Laban anambia, kwa kweli ingawaje moyo wangu unasikitika kwa sababu unatuacha, lakini haina jinsi, inabidi uende. Tunakutakia safari njema kabisa ewe Yakubu. Naam, wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, sehemu hiyo ya tatu au episode ya tatu ndio inaishia hapo.
زادك الله ووسع عليك.
Basi.